Sasa kwa nini nimeamua kusema wazi na hadharani? Ni kutokana na ukiritimba ambao unaendelea kufanyika, lakini pia usiri ambao unaweza ukaathiri chama chetu. Na mimi siwezi kuwa mnafiki kwenda kusema baadaye mambo yameshaharibika, alafu nakuja kusema kwamba na hili lilikuwepo na hili lilikuwepo. Kwa afya ya chama chetu ni vizuri hili nikalisema mapema, kwa sababu ushahidi wa haya ninayozungumza upo, na sinao mimi tu, lakini pia upo kwenye mamlaka zetu za chama, lakini imetia mashaka, na nikaona ni bora zaidi sasa niweke bayana ili ambaye hajalisikia alisikie na alijue, na naamini kwamba yatafanyiwa kazi vizuri sana, kwa sababu aliyeharibu ni mwana CCM na anayekosoa ni mwana CCM. Sasa nikisubiria muda ukaisha, mambo yameshaharibika huku, alafu itakuwa ni majungu sasa, hayo itakuwa si jambo lenyewe sahihi, kwa sababu wakati kushughulika nalo ni sasa hivi. Na mimi ni mwanasheria, kwa ninapozungumza nazungumza kwa ushahidi, nasema hiki alafu nasema ushahidi wake ni huu, na ushahidi huo pia wanao wao wenyewe. Sasa haja yangu kubwa ni kuzungumzia huu uchaguzi ambao tumefanya ndani ya chama. Mimi si msemaji wa chama, lakini nazungumzia yale ambayo mimi yamenigusa na nimeyafikisha kwenye mamlaka kwa muda mzuri sana, lakini yamepigwa teke na hayataki kufanyiwa kazi. Kinyang'anyiro cha ubunge ndani ya CCM Kibamba, nazungumzia Kibamba ambayo mimi nimeshiriki na yaliyotokea nikayaripoti vizuri, lakini hayafanyiwi kazi mpaka sasa, yanazidi kurukwa. Siku ya uchaguzi wa ndani tarehe 21, tarehe 21 palitolewa rushwa, na mimi nilimwambia Mheshimiwa DC Kisare nikiwa ndani ya ukumbi, nikamwambia kuna rushwa nje inatolewa na kuna rushwa chooni zinatolewa. Akaniuliza rushwa ya nani? Sasa mimi nikashangaa, ikiwa mimi raia mgombea ninajua rushwa inatolewa, yeye mwenye vyombo vya ulinzi na usalama hajui kama rushwa inatolewa. Lakini kwa uzuri mawasiliano yakafanyika, wakamatwa watu pale nje wanatoa, wanagawana pesa. Na hao ni viongozi wa chama. Alikamatwa mtu anaitwa Yasinta Mkandawire ambaye ni katibu wa UWT wa kata ya Kwembe, akakamatwa Maria, akakamatwa Amina Migesi mwenyekiti wa UWT kata ya Mbezi. Lakini ikataka kufanywa siri. Lakini pia chooni pia pesa ziliwekwa. Nikamwambia chooni pesa zinatolewa. Sasa nini kilifuatia baada ya hapo? Baada ya hapo mimi niliandika barua kwa mujibu wa kanuni kama inavyotuelekeza. Nikaandika kanuni, nikataja kwamba ndugu viongozi wa chama wilaya, wakati mchakato huu ukiendelea, kuna rushwa zimetolewa. Isa Mtemvu ametoa rushwa, ushahidi nikawapa. Aliapisha watu kata ya Goba tarehe 11 saa 4 usiku, akawaapisha wajumbe wapiga kura kwa misahafu na Biblia na akawapa rushwa 30,000. Taarifa ile nikaifikisha. Oh majungu, oh majungu. Nikaandika bado kwa barua nikawapa, lakini haitoshi. Katibu mwenyewe wa chama wilaya ya Ubungo alifahamu kwamba Isa Mtemvu amefungia watu, licha ya kuapisha watu, lakini bado akafungia watu usiku wa kuamkia kupiga kura. Na katibu wa wilaya akaandika kwenye group la CCM la Ubungo kwamba kuna watu wanafungiwa huko Goba. Sisi tukamsaidia, nikamwambia anayefungia ni fulani, lakini hakuchukua hatua. Haitoshi, mimi nikachukua ule ushahidi nikaweka kwenye barua yangu ya malalamiko, nikapeleka wilayani, nakala mkoani, nakala taifa, na zote zimepokelewa. Wilayani imepokelewa vizuri, taifa imepokelewa vizuri, mkoani imepokelewa vizuri sana, imepokelewa vizuri, zikafika hizo barua. Mategemeo yangu ilikuwa ni nini? Kwa sababu barua zilifika kabla ya wagombea kujadiliwa, hatujajadiliwa wala hatujapendekezwa. Nihitaji itafanyiwa kazi, kwa sababu barua hizi na ushahidi na watu waliofanya vitu hivyo wamo humu ndani, na wao wamesema pia kwa kuwafahamisha viongozi wa wilaya ya Ubungo na wengine hata mkoani kama yamefanyika haya kabla ya kwenda kupiga kura ya maoni. Kwa nikatarajia kwamba angalau hata viongozi wa wilaya wangeweza hata kuita Hata watu, hata mimi niliandika barua, namba zangu za simu zipo, sikujificha, nimefuata kanuni vizuri, na anwani zipo, jina langu lipo, nafahamika, namba za simu zipo. Nikajua basi ningeitwa hata mimi basi kuthibitisha, hata kama barua basi ni ya kwangu basi, kwamba barua ya kwako hii kweli Mwesigwa, niseme ndio au la. Hilo alikufanyika. Lakini badala yake napigwa kiboko ndani cha kutopendekezwa. Na mimi sisemi kwamba lazima nipendekezwe au lazima niteuliwe. Lakini ninachozungumzia hapa ni nini? Haki iangaliwe. Ikiwa barua imewasilishwa mapema na haikufanyiwa kazi, mkoa hayo hayo barua wanazo hizi hawajafanyia kazi. Ndio maana nikasema ngoja niseme, kwa sababu hasa taifa wanaweza barua huenda hawakuziona au zimefika zimefichwa au zikachanwa au na kadhalika. Lakini nilichofanya mimi sasa, viongozi karibu wote nimewafahamisha hili jambo, hata baadhi ya ngazi ya taifa, kwamba kuna kitu hiki, lakini nimepigwa kiboko wilayani na nadhani pia hata mkoani penyewe nitapigwa kiboko pia, au nimepigwa kiboko na penyewe kwa sababu ya ukweli huu, lakini nimefikisha kabla ya vikao havijaanza kufanyika. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kupitia hizi barua na kupata uthibitisho, kwa sababu swala la kumjadili kumpendekeza mgombea ni very sensitive, ni very sensitive. Huwezi kumpendekeza mtu ambaye tayari kuna balaa zipo kama hizi na ushahidi upo na watu wapo wa kuhojiwa na wakatoa ushirikiano. Hili ni jambo ambalo nimeona kwamba nilizungumzia. Lakini viongozi wetu wa chama jamani, walikiuka kanuni. Kanuni yetu ya maadili inazuia kabisa na haina exception kwamba wakati wa msimu wa uchaguzi misaada na zawadi visitangazwe vya mtiania. Lakini kanuni inaruhusu kupokea kwa sababu maalum za kikanuni, lakini visitangazwe ili kudhibiti vitendo vya rushwa na kufanya mgombea kuteka wapiga kura. Hivi vitu vilifanywa na mgombea vikikamata. Na viongozi, mwenyekiti wa CCM wilaya alikuwepo akapokea msaada ule, katibu wa CCM wilaya alikuwepo na baadhi ya wajumbe wa sekretarieti. Msaada ukatangazwa, watu kwenye magrupu wakachangia, wakahoji, wengine wakalifutishwa kutoka kwenye magrupu. Lakini nikaona haitoshi, niwaandikie, niwapelekee na wao waone kwamba mchakato huu pia ulikuwa na ukiukwaji wa kanuni pia. Nikaambatanisha, havikufanyiwa kazi, vikatiwa kapuni, na badala yake Mwesigwa anazungukwa. Sasa kanuni niseme, lakini historia inabeba. Niliitwa maadili mimi mwaka jana mwezi wa 10 kwa uonevu kabisa, kwa uonevu kabisa. Mimi nimejeruhiwa sana. Nimejeruhiwa kwa sababu ya kuhudumia chama. Nimekuwa mwanasheria wa CCM Ubungo wa kujitolea toka Ubungo inaanzishwa kichama. Nikawa mwanasheria wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Na hatimaye nikateuliwa na katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru Ali kuwa miongoni mwa wanakamati wa kamati maalum ya kusimamia mapendekezo ya tume yake aliyosimamia wakati akiratibu zoezi la kukagua mali za chama. Nikapewa kazi nikafanya. Ubungo nilikuta mimi inakusanya milioni 7 mpaka 8 kwa mwezi mmoja. Nikasimamia kudhibiti wizi wa mali za chama na fedha. Ubungo ikakusanya milioni 87 kwa mwezi mmoja. Takwimu zipo hizi na ripoti yangu niliyokabidhi kwa katibu mkuu yote yamo haya. Mishahara ikaanza, nikaanza kujeruhiwa sasa hapo kisiasa. Nikaanza kujeruhiwa, nikaandaliwa vikao vya ajabu ajabu, nikaitwa kwenye maadili. Mimi nikaomba kwenda kwenye kikao cha maadili. Kwa barua, nikawaandikia barua kabisa, niko tayari kwenda kwenye kikao hicho. Ndugu yangu, sikuitwa kwenye kikao. Na badala yake mwenezi wa wilaya Mbaruku pamoja na katibu wa CCM Yeredi wakaniita Ubungo National Housing saa 1 jioni mwezi wa Ramadhani. Wakaniita akaniambia tubageni Mwesigwa sasa. Tupatie milioni 15 alafu sisi tukukilie kwenye kikao kile. Nikamwambia mimi hiyo pesa sitoi. Sikuwapa pesa. Na katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru Ali nilimfahamisha kwamba watu hawa wameniita. Baadaye ya kuniita kwenye kikao, kama wanajua kikao ni halali na tuhuma za ukweli, wanipe tuhuma zangu nijitetee. Tuhuma hawakunipa, lakini kilichofuatia pia baada ya kutaka mimi kwenda kwa barua niliyoandikia tarehe 14 mwezi wa 5 na ikapokelewa na wilaya CCM na mkoa nakala nikawapa na taifa nikawapa nakala, zote zimepokelewa ili kuondoa ule ukiza uliokuwepo. Bado sikuitwa kwenye kikao, vikao vya maadili vyote vikamalizika, lakini kilichofuatia sasa baada ya hapo watu wanataka pesa milioni 15. Nikamwambia katibu mkuu, watu wako huko wanataka rushwa, mimi siwapi pesa. Na yeye aka-advise akasema tuwakamate. Nikamwambia sasa katibu mkuu, kwa afya ya chama chetu, kwa kama tutachafua na mimi naweza katokea mbele ya safari huko akasema Mwesigwa huyu alichafua viongozi wa chama makusudi sana. Nikatumia busara ile jambo tukaliweka. Wanafahamu na wao. Na some conversations na messages zipo ambazo pia Mbaruku alikuwa akiniandikia mimi kwenye simu. Sikutoa pesa ile. Sasa na penyewe Ikaleta ubaya mwingine ndani ya chama kwa hao viongozi wawili. Sasa nimeamua haya niyaseme kwamba nayezungumza mimi yana ushahidi, yana ushahidi. Lakini mkoa wa Dar es Salaam mimi nimekuta hapa wanakusanya Ilala milioni 210 kwa mwezi nilikuwa naongoza. Kigamboni ilikuwa milioni 800,000, Kinondoni milioni 10 na ngapi, Ubungo ndio hiyo ilikuwa milioni 7, Temeke ilikuwa hamna kitu. Nikasimamia zoezi hili linijeruhi kweli kweli, na viongozi wanajua kama nilijeruhiwa kabisa. Kilichofanyika, nikakusanya bilioni 1.7 kwa muda wa siku 90 mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi. Mimi Mwesigwa nikakusanya zile fedha, lakini nikajeruhiwa. Kujeruhiwa ikawa ni kwamba sasa ninapokusanya hizi fedha 1.7 bilioni kwa muda wa miezi mitatu, kutoka milioni 270 kwa mwezi nazipeleka bilioni 1.7 kwa siku 90. Mimi nikatumia mafuta yangu ya gari, najua nafanyia chama changu, sikupewa hata shilingi hata moja. Nikafanya vitu hivyo kwa sababu niliteuliwa kwa kujitolea kusaidia chama, nikafanya. Lakini mishale ikafuata nyuma, nikaanza kujeruhiwa. Na kulikuwa na ziara ya baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi, wakawa gerezani wanakagua miradi. Kwa bahati nzuri nikapewa taarifa na baadhi ya wajumbe waliokuwa katika ile ziara kwamba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam anataka apeleke taarifa kwa baraza la wadhamini kwamba mimi nilipokea rushwa gerezani, wakati mimi ndio niliyokusanya fedha Dar es Salaam nikaziba mianya ya wala rushwa na wala fedha za mali za chama, lakini nataka kufanyia kutengenezea zengwe kule. Nikamfuata mama kwa heshima, mama, nakuomba, nimepata tetesi 1 2 3, tukakaa mimi na yeye ofisini kwake, ofisi ya mkoa, kuna hili na hili. Akasema mimi hilo wamekudanganya na nini. Akamwita katibu wa chama Mwansasu. Mwansasu akaja akaniambia sasa uwasilishe malalamiko kwa barua. Nikasema hapana, mimi siwasilishi kwa barua, lakini nimwambieni kwamba hichi kitu kama kipo si kizuri. Kwa hiyo nongwa ya pili ikaingia katika safari yangu ya maisha yangu ipo ndani ya chama. Sasa kilichofuatia ni nini? Baada ya hapo mimi nilitoa ripoti yangu. Nilitoa ripoti yangu nikaonesha kitu gani nimekusanya, tabu ziko wapi za fedha na kadhalika. Lakini misukosuko ikaanza kuwa mikubwa. Imefikia mahala mimi sasa baadhi ya viongozi, mimi hapa ndani ofisini kwangu alikuja mfanyabiashara ambaye nilimfungia eneo lake kutolipa kodi muda wa miaka 9. Miaka 9 alipi kodi ya CCM na yupo anaendelea kufanya ujenzi, nikasimamisha na kumgaba alipe kodi. Alipolipa kodi akaja hapa na bastola ndani ofisini kwangu kulitishia kuniua humu ndani. Walioninusuru ni walinzi wa CCM wakiwa akina Amadi akina Kapilima, ndio wakaninusuru mimi kuja baada ya kusikia mayowe huku ndani, pia Songo anapiga kelele, ndipo wakaja kuninusuru humu ndani. Taarifa ile nilifikisha kwenye chama vizuri sana. Yule mtu akakamatwa na baadaye kama unavyojua tena issue ikishagusa chama bana, msamee, mwachie, tukamwachia, lakini reference ninayo. Lakini wakati nafanya zoezi la kukagua mali za chama, mimi nilirudisha viwanja 45 vya CCM ambavyo nilirudisha mimi mwenyewe. Nilirudisha uwanja Ilala Sharifu Shamba pale wenye thamani zaidi ya bilioni 1, ambao hata tume ya Dr. Bashiru wakati anakagua mali za chama hakuona ule uwanja na hati hiyo hakuiona. Alivyonitoa mimi nilianza kazi nikafuatilia nikapata ile hati. Hati ile nikairudisha kwenye chama. Hati ikanijeruhi nayo hiyo, nilikabidhi. Ikafikia hatua mpaka baadhi ya viongozi ndani ya chama wanaorganize sasa na yule mfanyabiashara kwamba aniletee rushwa. Akajaribu nikamkamata. Nilivyomkamata nikamwambia Dr. Bashiru, nimemkamata mtu hapa ananitumia rushwa milioni 1 kwenye simu. Akaniambia ripoti, na mimi nikaripoti TAKUKURU, tukamkamata yule mtu tukamweka ndani. Na ushahidi huu hapa toka mwaka juzi. Mimi nilifuata maagizo ya kiongozi wangu, akanishauri kwamba bwana, msamee huyo mtu, usiendeleze bifu, hiki ni chama, nikaacha. Madhara yake nayaona leo. Nikaripoti TAKUKURU vizuri, TAKUKURU sijui mpaka walifikia wapi, lakini kwa maelekezo ya kiongozi wangu wa chama niliamua kuacha lile jambo, nikaliacha. Lakini ilikuwa ni mitego yote, nimekutishiwa humu na bastola ofisini na mpangaji wa CCM, lakini makesi pia zengwe likaendelea. Wapangaji wanakoluni na viongozi wa chama, CCM anashtakiwa na Mwesigwa anashtakiwa. Na kwenda mahakamani mimi kupambana kwa gharama zangu, kwa muda wangu mimi kujinusuru kwenye makesi ambayo nimesaidia Chama cha Mapinduzi. Nimejeruhiwa vya kutosha. Sasa naamua kusema haya ili kusudi viongozi wajue kwa nini najeruhiwa na nani ananijeruhi na nini kifanyike. Sababu sina mantiki ya kukaa kimya. Nikikaa kimya maana yake nimekubali ule uonevu ufanyike. Na watu lazima wajue nje ya boksi kuna kitu gani ambacho kinafanyika. Lakini kubwa zaidi ambacho mimi nasema ni kwamba niliwasilisha ushahidi, na ule ushahidi upo mpaka TAKUKURU, kwa sababu baadhi ya correspondence, mawasiliano mimi TAKUKURU nilivyoambiwa kamata watu wangu wale ambao walikamatwa nje ya ukumbi, ilibidi nifuatilie tena hao waliokamatwa ni akina nani. Kwa hiyo nikapewa majibu. Majibu nayo kwenye simu hapa ni nani waliokamatwa. Sawa sawa. Lakini sasa baadaye nauliza TAKUKURU, TAKUKURU wanasema ni maelekezo ya baadhi ya viongozi hao, sintotaja majina yao, nitawahifadhi kwa heshima ya chama chetu. Lakini sasa impendeze Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yeye mwenyewe ushahidi huu akauchukue, yeye mwenyewe achukue akaufanyia kazi. TAKUKURU wananiambia watu tumekamata, lakini kwa maelekezo maalum ya ndani ya chama sisi tumewaachia, watashughulikiwa kimaadili. Nikastuka, nikashangaa. Mtu anakamata na fedha siku ya kura ya maoni, alafu anaachiwa akashiriki uchaguzi, alafu kimya kimya, wakati mimi ndio niambia mkamkamate. Haya, nikauliza kwenye chama. Kwenye chama wakasema hapana, sisi waongo TAKUKURU hatujawaambia waachie mtu. Lakini taarifa hizi pia zipo, zina ushahidi. Watu waliokamatwa wapo, waliowakamata wapo, mawasiliano ya mimi kufuatilia yapo TAKUKURU kama nani amekamatwa. Kwa afya ya chama chetu nadhani ni vizuri haya nikayazungumza, kwa sababu nikikaa kimya barua hazifanyiwi kazi huku chini. Wilayani zimepigwa teke, mkoani zimepigwa teke. Yamkini hata taifa muda ukawa ni mdogo wasiweze kuona vitu kama hivi, na wenyewe wakafunika wakafuata yale ambayo yameendelea pale. Lakini nazungumza ukweli kutoka katika nafsi yangu. Mimi ni mkweli, siwezi kuongea uongo. Ni mwanasheria, ni mwadilifu, na kiapo changu siwezi kuongea mambo ambayo hayana ushahidi. Hayo yote niliyozungumza yanathibitika vizuri sana. Mizengo ambayo nimefanyiwa ipo yote na inaendelea mizengo hiyo kuendelea kufanyika. Sasa nimuombe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni mtenda haki, ni msema kweli, ni mwadilifu, ni mwaminifu. Katibu wetu mkuu hivyo hivyo, mzee wetu Mangula hivyo hivyo. Na uzuri taarifa hizi zote mimi nimezipeleka pia chama makao makuu Dodoma, na zimepokelewa kwa EMS ili kuepusha habari ya kwamba taarifa hazikupokelewa. Zimekwenda, ziko pale zote. Mategemeo yangu ni kwamba sasa kama chini huku imepigwa kumbo, imechezwa rafu, lakini na mkoani imechezwa rafu, basi taifa bado tuna vikao. Tuna kikao cha secretariat, tuna kikao cha kamati kuu na hatimaye halmashauri kuu. Naomba haya wayazingatie kwa afya ya chama chetu, ili kusudi sasa mtu asije akasema sisi hatukujua. Nimesema bayana mchana kweupe, na kama kuna mtu yeyote anataka ushahidi mimi ambaye nimepeleka pale, hata kwa mkono aniambie, hata kama Dodoma nitawasha gari nitakwenda mwenyewe, nitampelekea katibu mkuu. Kama akiutaka tena kwa mkono, kama hajaupata nitapeleka. Hofu yangu ni nini? Isije katokea hapa mchezo uliochezwa katika wilaya, mchezo unaochezwa katika mkoa ukaendelea, na hatimaye watu wakapenya kiaina hivi hivi, na hatimaye maana kanuni sasa imetungwa inasema sisi makada viongozi wa chama tuna wajibu wa kumnadi mgombea. Tunakubali, lazima tumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ni chama chetu, lazima tumnadi. Lakini sasa mimi nitamnadije mtu ambaye mimi nimemkamata mwenyewe anatoa rushwa na ushahidi, na mimi niende kuchafuka naye tena kwenye jukwaa sote pamoja? Sasa hapa ni mkanganyiko. Ndio maana nasema please, naomba haya yafanyiwe kazi. Hayana majungu, hayana hila. Ushahidi wa kamati ya siasa, baadhi ya viongozi kukiuka taratibu nimeambatanisha pia kwenye barua zangu zote ambazo zimekwenda kwenye ngazi za chama, lakini haufanyiwi kazi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kama wilaya wao walikuwa wameona kama nimewabana wao, basi nitegemea basi mkoa ingefanyia kazi. Lakini nifanye initiative ya pili kwamba sikuishia tu kupeleka kwenye masijara. Nilitafuta namba zao hawa viongozi hawa ngazi ya mkoa na wilaya wote, WhatsApp nikawatumia wote zile document, wanazo wote. Kwa hiyo nikajua mtu kwamba hata kama masijara itapigwa chenga bado hawa watu wataipata. Na ni barua ya wazi, haina uficho, ina address zangu, yuko wazi. Na wananifahamu, lakini kusikitisha sikuitwa kuhojiwa, mashahidi walioko ndani hawakuitwa hata mmoja, na badala yake vikao vinaendelea na majeruhi yanaendelea kufanyika katika vikao vya ndani. Lakini pia ninao ujumbe pia kwenye simu yangu ambao mmoja wa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa alijaribu kunirobo kwa ajili ya kutoa pesa. Sikutoa pesa. Kwa hiyo pia majeruhi yanaendelea kwenye vikao kwa sababu sikukubaliana na kile ambacho kinatakiwa na sintakubaliana nao. Na mimi ninaamini na mikono misafi.
Ndio maana naweza kusema haya na kuyazungumzia haya. Ninaamini niko mikononi salama ndani mwa chama changu, ndio maana natamka haya na nayasema haya wazi wazi, kwa sababu kwenye chama chetu kuna kamchezo ka kusema hayo ni majungu. Sasa majungu gani ambayo yana ushahidi? Majungu gani? Nimeweka na picha, hiki kimefanyika, kimekiuka kanuni hii hapa, tunaomba kirekebisho kabla ya wakati. Haya, nimeweka huyu kafungia watu siku ya kuamkia kupiga kura, huyu kaapisha watu kwa misahafu na Biblia, ushahidi hupo, watu wapo. Hayo ni majungu gani tena? Lakini badala yake sasa ni kichapo kwenye vikao huku, kwa sababu vipenzi vyao, wapendwa wao wameguswa na wametamkwa katika maandishi ambayo yana ushahidi. Kwa hiyo pia na huyu mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ujumbe wake ninao. Lakini niombe sasa kabisa kwa afya ya chama chetu, haya nayoyasema mimi ni preemptive measures. Siku yetu kule tunamsema kwamba mzazi, tafsiri yake, yani mzazi akijua nini kimemuua mwanae, yani sababu ya kifo cha mwanae, analia, lakini analia kwa imani kwamba ni Mungu kasababisha kifo kile. Lakini akiletewa msiba nyumbani, hajui mtoto amefariki na nini, mwanae au nduguye kafariki na nini, anakuwa na misiba mara mbili. Kwa hiyo nikaona hili sasa niliweke bayana ili wajue viongozi kwamba majeruhi haya yanatokana na kitu gani, na vitu vyote hivi vina ushahidi. Lakini ndugu wana CCM, niwaombe tusiwe watu wa kusemea nyuma ya milango, tusisemee tumejificha. Tunapoona hali haiendi vizuri, tuiseme wazi. Kama unaamini na ushahidi, kama ninavyoamini na ushahidi, na nimeshawapa ushahidi wangu, mategemeo yangu ni kwamba wanishirikishe basi, waniite hata kwenye kikao kuniuliza, kunihoji, wajiridhishe, wawaite watu. Hamna. Na ujumbe huu wanao wamefahamishwa pia na wao wenyewe, lakini they are not ready to participate, kushirikiana na kutenda haki. Raha yangu mimi ni kuona haki inatendeka, haki itendeke ili mafundo na maumivu tulionayo kwenye mioyo yetu yaondoke. Haingii akilini kabisa. Umuone mtu ambaye kaapisha watu, katoa rushwa, inajulikana kabisa, ushahidi umewapa watu, wamefumba macho kabisa kama wamesinzia, halafu mtu anapendekezwa. Viongozi wa taifa nao ni binadamu, wanaweza wasione katika jicho la pili. Ndio maana nikaamua hili niliweke wazi, ili mtu anayetaka kuniuliza aniulize bila kificho. Mimi mwenyewe Mwesigwa nipo, naonekana, napatikana na nafahamika. Haya nayasema kwa afya ya chama chetu, lakini kwa mapenzi makubwa, kwa kuzingatia kwamba naamini katibu mkuu wa chama hapendi rushwa na ndivyo alivyo spirit yake. Naamini kamati kuu sio ya rushwa, ni watu walionyooka waliosimama. Sekretari taifa naamini hivyo. Naamini kwa mwenyekiti wetu wa chama hapendi upuuzi huu ufanyike. Na mimi nisiposema nitakuwa mnafiki haya mambo. Nikiyaficha ficha alafu kesho nasema haya nilikuwa nayo haya. Kwa nini kuyaleta kabla ya mchakato kumalizika tukayashughulikia? Ndio swali la msingi nitakalouliza mimi hilo. Na mimi nitakosa jawabu kwa sababu sikuyapeleka kwa muda mwafaka. Lakini nimestuka kwa sababu nimeyapeleka wilayani hayafanyiwi kazi. Nimeyapeleka mkoani hayafanyiwi kazi. Na mashaka nisiposema nikapaza sauti, na nitapaza sauti mpaka dakika ya mwisho. Nitapaza sauti mpaka dakika ya mwisho kabisa kwamba yanayofanyika haya si haki, yanayofanyika ni uonevu, yanayofanyika ni upendeleo, yanayofanyika ni dhuluma. Hakuna kitu kibaya kinauma katika moyo na nafsi ya binadamu kama kudhulumiwa, kufanyiwa dhuluma na uonevu. Ni bora ukaadhibiwa kwa bakora pale hadharani, zitapoa, utaondoka, utakwenda, kuliko kudhulumiwa. Na unajua nilidhulumiwa na mtu unamuona aliyekudhulumu, lakini anatumia mamlaka ya kalamu na kiti chake. Na kiti chake. Mimi ni fulani, nitaamrisha hili liandikwe dhidi ya fulani. Inaumiza sana. Nchi yetu tunaipenda, nchi yangu naipenda, chama changu nakipenda, lakini kwa haya siyapendi na lazima niyazungumze ili kama kuna usiri wowote. Sasa sema jipu limepasuliwa sasa. Iingie kwenye rekodi kwamba leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020, mimi Advocate Mwesigwa Zaidi Siraji, mwanachama wa CCM, nimetamka kwa uwazi na kwa ushahidi juu ya matendo ya rushwa yaliyofanywa na baadhi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Kibamba. Ushahidi nimeambatanisha, nimepeleka wilayani, kimya, hufanyiwi kazi. Mkoa haufanyiwi kazi, na badala yake najeruhiwa kwa kuwagusa vipenzi wao ambao kwa hakika wamekiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwa hakika wamekiuka kiapo chao cha wanachama cha kutotoa rushwa, lakini kwa hakika wamekiuka kanuni za maadili za Chama cha Mapinduzi kwa kuyafanya hayo.
Misaada inatangazwa wakati wa uchaguzi, na mtu anatangaza misaada kupitia wilaya, baadaye anaingia matawini anafanya vurugu. Tunaona hayo yote na wameona watu. Tuko tayari chama chetu kukijenga, lakini kwa misingi ya ukweli na misingi ya uwazi, bila majungu, bila uonevu.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.